Kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati watu wanaweza wasikielewe kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kuna wakati watu wanaweza wasikia appreciate, wakaikubali kile ambacho unakifanya, lakini Mungu huwa anajua kwamba alichokiweka ndani yako kinafaa kwa matumizi gani na kwa wakati gani na kwa watu gani.
Na lini? Watu gani? Sio kila mmoja anafaa. Ndio maana ni vizuri sana ukawa na uelewa, sio kila mtu anahusika na kibali ulicho nacho.
Ni kweli kabisa.
Maana kibali hicho kina watu kinatakiwa kuwahudumia yeye, ndio.
Kina watu, na watu hawa ni wale ambao kwa namna moja au nyingine unatakiwa ushirikiane nao ili uweze kufikia hatima ya maisha yako.
Yes. Hatima. Yes.
Kwa hiyo kwa wale utapata hicho kibali, lakini kwa wengine ambao hawana hiyo hakina umuhimu kwao.
Akina, ndio maana kuna dada yuko hapo akipiga mahesabu, aliwahi kuwa na Bashiru zamani, yule Bashiru alimuona kama takataka, lakini ameangukia leo kwa Kobelo.
Kweli kweli.
Kobelo anamthamini sana.
Ndio, ni kweli kabisa.
Mpaka nawaza Bashiru alikuwa nielewi, lakini Kobelo ananunulia mpaka sukuna. Kobelo amekuthamini sana kibali.
Kibali yule aliingia tu kwa bahati mbaya pale,
Maanake Bashiru alikuja tu kwa bahati mbaya.
kilikuwa kimuhusu.
Kibali chako dada kinamuhusu Kobelo. Tulia kwa Kobelo hapo.
Ndio.
Kobelo angalau hata usiku anakupigia simu, mnaomba pamoja. Bashiru mlikuwa muombi, ni mwendo wa mishikaki na chips chombeza.
Ni kweli kabisa.